Na labda niseme tu kwa Watanzania wenzangu kwamba ni vizuri kwanza kwa viongozi wa serikali, viongozi wa vyama, ni lazima tutanabahi kwamba dunia inabadilika na dunia inabadilishwa kwa vitu ambavyo bahati mbaya si serikali, si vyama, si watu kwamba tuna mamlaka navyo. Mawasiliano haya yameleta mageuzi makubwa, teknolojia imeleta mageuzi makubwa. Sasa hivi Mtanzania wa kijijini kabisa mbali ana interact na dunia, anaiona dunia. Huko kwa wenzetu, kwa mfano ilipotokea ile Arab Spring. Arab Spring haikuletwa na vyama vya siasa. Arab Spring ilikuwa ni spontaneous response ya watu kutokana na kuona yanayoendelea duniani, kwamba ano hili halikubaliki, ndio ikasambaa na kukawa na mabadiliko makubwa. Sasa na mimi nadhani Tanzania tuna kitu kimoja, mimi napenda hichi kila wakati nikisema, tuna fursa moja ya ajabu sana, kubwa sana. Kama Mungu kutupenda basi anatupenda sana. Tuna fursa ya Tanzania bado kukaa kitako, wa madhehebu tofauti, wa dini tofauti, wa vyama, itikadi tofauti, tukazungumza mambo yetu. Tena tukazungumza hata wakati pengine na uhasama, lakini tuna Mungu atujalie hiyo, mnazungumza, mnacheka, mnaondokeana pale. Wakati mwingine nimepata progress. Tuitumie fursa hii, tusimamie mabadiliko, tusimamie mageuzi ya kuifanya nchi hii, mfumo wetu wa uendeshaji wa nchi, governance, ina mambo mengi ambayo yanahitaji marekebisho. Mfumo wetu wa uwajibikaji, accountability. Kila mtu analalamika. Akija CAG anakuja kuambia tu kuna trilioni ngapi zimeliwa, sijui ngapi zimenini. Rais kila siku anapanga, anatengua, anatumbua, sijui anafanya kitu gani. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kurekebisha. Shida yetu ni kwamba bado kuna maeneo, kuna baadhi ya mfumo wetu wa kitaasisi bado tunaenda kwa cult, bado tunaenda kwa itikadi, bado tunaenda kwa dogma. Hii mimi nadhani haitusaidii Watanzania. Lazima kwa pamoja sote tushirikiane, wa vyama tofauti, tujenge, tunataka Tanzania ipi, na tuje hasa na mpango wa kusema lazima kuna maeneo tufanye marekebisho. Hii kwa mfano uchaguzi. Hebu tufike pahala tukubali kwamba tuwaachie watu wafanye maamuzi, kwa sababu hii ndio itakayotujenga. Tukiwaacha kwa watu. Lakini hii tukiwa mmoja ana take advantage ya alipo, kwa sababu referee naye mkononi, kwa sababu sijui nani mkononi, haya ni mambo ya kizamani. Nadhani kama Tanzania, hebu sote kwa pamoja tufike pahala tufanye mabadiliko, tufike pahala tujenge mustakabali mzuri wa nchi yetu. Tuna fursa kubwa sana, na sio kwamba itadumu kila siku. Ikija ikiparaganyika pahala kidogo, hatutoweza kuipata tena.
Nikushukuru mwenyekiti.
Asante sana.